Majuto, bado sina imani thabiti juu ya maneno ya yule bibi. Ni kweli aliyosema ni mambo ambayo yanaweza kuwezekanika. Yaani hiki kidani alichonipa kinaweza kunisaidia mimi kufika alipo dada yangu. Ukweli imani yangu ni haba kama punje ya haradali.
Chaupele mpenzi, unatakiwa kuwa na imani. Kumbuka nilikwambia kuwa yule bibi mwenye mkuu ni mtu mwenye nguvu za kweli za ubashiri na utabibu. Alikuwa ni rafiki wa marehemu mama yangu. Amesaidia watu wengi sana, na haya mambo mazito yeye anayamudu. Imani yangu ni kwamba utafanikiwa, wala hutakiwi kukata tamaa. Lakini zaidi, mimi bado niko pamoja na wewe.
Ikiwa nitafanikiwa, binafsi nitashukuru sana kwa kuwa nitakuwa nimetimiza azma yangu ya kuhakikisha dada yangu anarudi na aendelee na maisha yake kama ilivyokuwa awali. Majuto, nakushukuru sana kwa kuwa upande wangu muda wote. Na
Chaupele, nakupenda sana mpenzi wangu. Nilikuahidi huzuni yako itakuwa huzuni yangu na furaha yako itakuwa furaha yangu pia. Wewe wajua sina cha kukupa. Mimi ni mtu maskini, ila moyo wangu umejawa upendo usio na kifani juu yako. Na kuahidi nitatimiza furaha yako kwa kadri niwezavyo na kwa nguvu nilizonazo, kwa ujuzi nilionao, nitakupa kila kitu.
nakupenda sana Majuto. Ninachokipata kwako ni kitu kikubwa sana, zaidi ya pesa na mali, kwani upendo wa kweli wazidi hivyo vyote. Kuna wakati najiona ni mwenye utajiri na ni mtu nisiyepungukiwa na kitu chochote kwa sababu yako. Umekuwa upande wangu kwa kila hatua. Nakupenda sana. Sina cha kukulipa zaidi ya kukulipa upendo wa kweli na kurudisha yale yote mema unayoyatenda kwangu. Binyankumba shogangu, mwenzako nimechanganyikiwa. Yaani kichwa changu nahisi kina wadudu. Maana hili halijakwisha linazuka jingine. Mtoto wangu Wandema amepotea. Wandema amepotea? Amepoteaje poteaje? Mbona ni mapya hayo? Mi mwenyewe nachanganyikiwa. Hivi ninavyoongea na wewe, inakatika wiki sasa binti yangu simuoni. Lakini mdogo wake Chaupele aliniambia kuwa eti amemuona akiwa ameongozana na viumbe wa ajabu. Yaani amenichanganya. Unajua kuna watu wawili walikuja pale nyumbani, waliletwa na mwanangu Wandema. Akasema wanataka sehemu ya kukaa. Halafu yule mwanaume akasema yeye anapendana naye. Basi mimi nikajua nimepata mkwe kweli, manake yule mwanaume ametoka Ulaya. Kumbe hakuna cha Ulaya. Wale walikuwa ni viumbe wa kutisha. Pole sana shogangu. Nikupe pole kweli kweli. Maana kupoteza mtoto ni jambo zito. Lakini na wewe utakuwa umeruka mkojo umekanyaga kinyesi. Ulishindwa kumtoa mwanao kafara kwenye chama chetu na wala ujipatie kacheo. Umemlinda. Tazama sasa amekupotea kama mzaha, tena bila faida yoyote ambayo umepata. Binyankumba, unajua mimi sikuja hapa kwanza kupeana maneno makali na kusemana. Mtu nina mawazo, wewe ndio rafiki yangu, mtu ninayekutegemea. Natarajia unipe mawazo na ushauri, nianzie wapi, niishie wapi. Sasa nawe unaanza kunikandamiza na maneno. Unanichanganya jamani. Sasa wewe unadhani kwa hilo mimi nitakushauri nini? Kwanza nikwambie ukweli. Mimi bwana sitaki tena ukaribu na wewe.
Kwa maana naona najiongezea matatizo yasiyonihusu. Yule mama yake na Chaupele alikuja akakuadhibu wewe, akaniadhibu na mimi kwa sababu yako. Naona urafiki wetu sasa umekuwa unanitia mashakani. Tutengane tu, pambana na hali yako. Oh, leo ndio naelewa. Kumbe adui yako mtu wako wa karibu. Wewe sio mtu kabisa. Yaani wewe ni mbaya. Na kuanzia leo nakwambia tufute wa ushoga. Mimi mwenyewe nilikuwa nakuvumilia kwa mengi tu. Na nakwambiaje? Nakutangaza kwa watu kama we mchawi. Mimi si nimejitoa mwenzako niko salama. Nakutangazia kwa watu nikuharibie. Si unataka tuharibiane? Basi wewe umemwaga mboga, mimi namwaga ugali, wote tukae na njaa. Chaunabe, vipi? Mbona kama umekuja una hema na unaonekana una jambo zito? Kuna tatizo gani? Mwantumu dadangu, mimi nimekuja. Kama unavyojua mdogo wako, sipendi udhalilike. Kuna mambo yanaendelea chini chini, halafu nahisi kama mwenyewe uelewi. Sasa nahofia yasije kukukuta ukasema jamani, hata ndugu wa kunidokeza nilikosa. Mimi kama unavyojua mdogo wako Chaunabe, siwezi kukaa na kitu. Hivi unajua kama watu wanasema eti wewe unachepuka na mume wake mama Chaupele, yani baba Chaupele. Hey, mji unawambea jamani huu. Hayo mambo yameanzia anzia wapi hadi kufikia hapo? Nani kavujisha hayo mambo? Na kama kuonekana tumeonekana na nani? Unaweza ukanidokezea? Maanake hapo kwanza lazima nianze kumjua mbaya wangu, huyo mbea anayezusha hayo mambo na kuyasambaza, halafu ndo nitajua ndili na nani baada ya hapo. Dadangu, huyo mbea hata mimi bado sijamjua. Sijajua nani anazungusha zungusha haya maneno, ila nipo kwenye uchunguzi. Ikitokea nimemjua huyo mtu, lazima nije nikueleze. Siwezi kukaa nalo moyoni. We dadangu ninayekupenda, dadangu kabisa, dada wa uchungu kabisa, na kuachaje udhalilike? Nitakuja kukupa milio. Sasa kama humjui huyo mbea anayesambaza maneno, we haya mambo kakwambia nani? Nani? Mimi? Kwani hapo umeniuliza au umejiuliza? Sijaelewa. Hilo ni swali au ni maelezo?